Lamata bwana ameamua kuishangaza industry ya Bongo Movie baada bwana ya kumleta Van Vicker ambaye ni msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafanya vizuri zaidi huko nchini Nigeria. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third, endelea kuwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe. Uendelee basi kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Lamata bwana amekuwa ni director ambaye anaendelea kufanya vizuri kwenye tamthilia ambako yuko wakati huu hapa yuko na tamthilia ambayo inakwenda kwa Jua Kali, ambayo humo ndani imekutanisha wasanii kadha wa kadha. Wasanii utakutana na Bongo Movie wenyewe, utakutana na wasanii wa uchekeshaji, lakini pia utakutana na wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry hii hapa ya Bongo Flava, ambako bwana baada ya kuona kwamba mi hapa tamthilia yangu itaendelea kufanya vizuri au itaendelea kutrend baada basi ya kumleta huyu hapa Van Vicker. So akaamua bwana kumleta nchini Tanzania Van Vicker ambaye anataka sasa kuendelea kuonyesha udambudambu au kuonyesha ujuzi ambao utapatikana basi kwenye tamthilia hii hapa. Tukumbuke kwamba pia Van Vicker yeye ameshawahi kufanyaga tamthilia na msanii ambaye kwa wakati hapa ni marehemu legend Steven Kanumba, lakini pia ile video, I mean ile movie ilikuwa ni nzuri, Van Vicker aliweza kuperform vizuri, lakini pia tumeshawahi kumuona kwenye tamthilia, I mean movie ya Wema Sepetu, lakini pia humo ndani Van Vicker ameonyesha ule umahiri wake wa uigizaji. Unajua bwana, kuna watu ambao wamezaliwa na vipaji. Unakuta mtu kama ana kipaji cha kuigiza anaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo yeye anaweza kuuvaa uhusika kwa 100%. So mtu bwana anaambiwa aigize, anakuwa kama zezeta, anashindwa kuigiza ule uhalisia wake. Au mtu anaambiwa aigize kama jambazi, anashindwa kuvaa ule uhalisia wa ujambazi na kuwa anafanya mambo ambayo hayaeleweki. Ndio maana wanasema kwamba oh, Tanzania watu hawawezi kuigiza kwa sababu hawavai husika. You know, movie zetu zinaendelea kuwa chini kwa sababu my directors wenyewe wanafanya budget ya movie au tamthilia inakuwa ni ndogo. So bwana Lamata amefanya budget kubwa sana kwenye movie ya tamthilia yake, kwa sababu tu kumtoa msanii nje ya nchi kumleta ndani ya nchi ili aweze kufanya kitu kizuri au aweze kufanya tamthilia yako bwana, si kitu kidogo. So Lamata bwana ameamua kuonyesha umahiri wake kwamba yeye ni director ambaye anajiweza, lakini hataki kufanya vitu ambavyo ni vidogo, ameamua kufanya vitu vikubwa. Ndio maana baada ya kuona labda kuna mapungufu kwenye tamthilia yake, akaamua bwana kumleta Van Vicker, kwamba si kwamba ameona ndani ya nchi hakuna mtu ambaye anaweza kukava ile nafasi ya Van Vicker. Kuna wasanii wengi wengi sana ambao wapo Tanzania ambao wanafanya vizuri, so akaona kwamba ile nafasi inabidi basi ikaliwe na huyu hapa msanii Van Vicker. So akaamua kumtoa Nigeria mpaka nchini Tanzania. Unajua hapo ametumia gharama nyingi sana, kwa sababu Nigeria to Tanzania sio kitu kidogo, plus kumalazi yake ya muda wote ambao atafanya tamthilia hii hapa pamoja na mshahara wake, so si kitu kidogo. Kwa hiyo basi tusubirie basi kipande ambacho tutakavyomuona, vipande ambavyo tutakavyomuona Van Vicker akiendelea kuperform kwenye tamthilia hii hapa ya Jua Kali. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV, endelea kwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe, endelea kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine.